Beti Chalo.
Beti Chalo.
Beti Chalo, mama mchungaji.
Kuna siku alikuja hapa, mbona tuliongeza muda?
Ehe.
Mama mchungaji yuko vizuri.
Ana madini ya hatari.
Ah, kabisa.
Hatari kile kifaa pale baba ulioa.
Kwa kweli sio mchezo, nilichukua muda wa kutosha sana kumuomba Mungu kwa ajili ya hilo jambo.
Wow, wow.
Na Spati alivyokuwa kigoli alikuwaje? Maana pale alipo tu hatari.
Wewe anatisha. Kipindi hicho miaka kadhaa iliyopita alikuwa njema sana.
Ehe. Wow.
Wacha. Maana mpaka sasa hivi ukimwona mama mchungaji katulia.
Hongera sana.
Ni sahihi.
Sasa wapenzi, kuna wale wenzangu na mie wale. Mwenzangu kijana akiwa mdogo, akija dada nimekupenda nataka nikuoe, mwenzangu naangalia umri wake sasa mimi hapata serious.
Yaani Rita, nikwambie tu kitu kimoja na mchungaji Isaac Chalo. Mimi hapa, yaani mwanaume ambaye nimempita miaka, hapana, kiukweli namuona kama vile hayuko matured.
Ndio. Kumbe wewe mwenzangu, kumbe chama moja chama lawana.
Yaani namuona hayuko matured.
Afu kumbe tumekutana kina Mamamia wote tuko hivyo unajua.
Mimi kabla sijaolewa na mume wangu, mimi nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu nijalie nije niolewe na mtu wa miaka 70. Jay njoo. Njoo Jay. Pastor ameshafika, anataka akupe na we mambo yako.
Yusta.
Njoo Jay.
Yusta siwezi ulichokifanya huo utundu mama wa kupanda juu ya meza.
Umeona eh? Ehe. Sasa mimi nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu, utakaponijalia kumpata mwenza wa maisha, nijalie mtu ambaye amenizidi umri.
Ndio.
Yaani kama mimi nikiwa na miaka 30 basi yeye awe na miaka 50, awe na miaka 60, 70.
Ndio.
Kwa sababu naona kama hii age kwa unajua kujali.
Ndio, ndio.
Ehe. Lakini Mwenyezi Mungu mume wangu amejalia kaniacha miaka 5. Yaani miaka mimi nilionayo mume wangu kaniacha miaka 5.
Kudeka kama kote shogangu hadi raha.
Of course nadeka.
Yaani hadi raha.
Sasa ninawaza yani awe wa chini yangu. Sasa yeye inabidi anidekee.
Sijui ingekuwaje.
Hapana. Kwanza huwa namuona ni mdogo. Yaani sasa ni mwanaume unakuwaje mdogo kuliko mimi?
Ya mimi naona kama unampa radhi.
Kabisa.
Unammwagia radhi mtoto wa watu. Ngoja tutarudi tuyajenge kwa sababu hata mimi mwenzenu aka kijana mdogo mimi hata simtaki. Umri mdogo nimemzidi mimi miaka 5. Sasa na enjoy je jamani?
Ah, kama mwenzangu.
Mtatuia radhi lakini hatuna nia mbaya. Kila mtu anaelezea vile alivyo.
Ni kweli.
Ila mpo ambao mmewazidi umri wa waume zenu na mna enjoy na maisha yanaenda.
Wanakwenda vizuri. Na ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano mimi ninaye kakaangu. Mke wake ni mkubwa kuliko kakaangu.
Mkubwa. Na mambo yanaenda safi.
Na sasa nikwambie 2010 ndio Mwenyezi Mungu aliwajalia wakafunga pingu za maisha. Sasa hivi tunazungumza ni 2021.
Na wako pamoja.
Wako pamoja na Mwenyezi Mungu kawajalia watoto wawili.
Na ndoa nzuri. Sasa sisi tuna matatizo gani?
Sijui hata sielewi.
Ngoja tukirudi pasta kama vipi atapiga na maombi.
Msikilizaji, tupo na Pastor Isaac Chalo. Kubwa ambalo tunazungumza naye hapa kwenye Ongeza Bando ni kuhusiana na umri. Je, umri ni kigezo cha mwanamke kuolewa? Mara nyingi na sisi pia tumejitolea mfano hapa kwamba hatuwezi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye tumemzidi umri. Sasa inasemekana pia wapo wanawake wengi waliokosa waume ambao wafaa kwenye maisha kwa sababu tu kamuona bwana ni mdogo. Sasa je, umri ni kigezo cha mwanamke kuolewa? Tupo na Pastor Isaac Chalo hapa, atatuambia kwamba bwana, unapoenda kumtafuta mwenza wako wa maisha, hasa kwa wanawake ndio imekuwa mimi sitaki bwana, yani sitaki mtu mwenye miaka 20, sitaki mtu mwenye miaka 30, 50, 70, 60, sababu tunaamini wanayaweza yale majukumu yao kuyafanya katika hali ipasayo.
Tatizo.
Karibu sana Pastor.
Asante sana, nashukuru sana kwa ajili ya kipindi kizuri. Asanteni sana kwa kunialika. Rita Chiwalo na Yusta Msowoya, mnafanya kazi nzuri sana.
Naam.
Asante sana na wewe pia.
Pastor akishasema nani tena apinge?
Na sisi tunapokea.
Hata wakati nakuja nilikuwa nasikiliza nikaa nasikia kwa kweli mko vizuri.
Asante Pastor.
Asante sana.
Ya, katika hili swala mimi nataka niongee mambo makubwa matatu
Ndio.
Karibu, karibu, karibu.
yanayohusiana na hili jambo. Nitaongea swala linalohusiana mahusiano, hasa kuoa na kuolewa, ishu nzima ya umri.
Ndio.
Nitaongea mambo makubwa matatu. Kwanza nitaongea kuhusu science, biolojia ya umri na kukua, mwanamke na mwanaume jinsi tunavyokuwa.
Ndio. Ndio.
Nitaongea pia swala la mila na desturi. Alafu nitaongea swala la maandiko, vitabu vitakatifu vinaongeaje kwenye masuala mazima ya
Sawa. Yaani hapo umebalance, maana mwili una nafsi, roho na mwili wenyewe.
Kwa hiyo nitaongea mambo matatu ambapo pia yatakusaidia msikilizaji na sisi tulioko hapa tuweze kujua, kila mtu ataweza kufanya maamuzi mwenyewe kwamba kipi ni sahihi.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwanza kwenye sayansi au biolojia, swala la ukuaji, mwanamke na mwanaume tunatofautiana sana katika swala la kupevuka, kuwa na ufahamu, uwezo wa kujua na kutenda mambo.
Okay.
Nitakupa mfano ambao ni practical, mfano ambao ni dhahiri kabisa, ambao unakuhusu wewe, unanihusu mimi. Jinsi msichana anavyokuwa, anavyopevuka, Yani kuwa na uwezo wa kuweza kupambanua na kufanya mambo. Mtoto wa kike wa miaka 12 hadi 15, huyu akiwa amelelewa vizuri, ana uwezo mkubwa sana wa kutimiza majukumu ya kiwanamke, ikiwa ni pamoja na kushughulika pale nyumbani.
Ndio.
Anaweza akaosha vyombo, anaweza akamlea mdogo wake, anaweza akapika, anaweza yani anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhandle majukumu ya umama katika umri ambao ni mdogo kabisa,
Akapika.
Akilelewa vizuri.
akilelewa vizuri.
Ndio.
Sawa sawa.
Yaani akilelewa vizuri, ana miaka 15, mama hayupo nyumbani, yule binti atafanya usafi, atapika chakula, baba anaweza akarudi kazini akamkuta binti yake, yaani kila kitu amekwisha kufanya, na unaweza ukafikiri pale kwamba mama
Yupo.
Yupo.
yupo. Unaona?
Sawa sawa.
Sasa huyo ni umri wa miaka 12, 13, 15, anakuwa ameshafika katika uwezo wa kabisa wa kubeba majukumu ya kiumama, labda tu yale ya kuweza kuishi kama kujamiana kama ana miaka 15.
Tuseme ya uzazi hapo ndo tutasema subiri.
Ya uzazi. Hapo subiri. Lakini yale majukumu mengine yote ya mama, anapofika miaka 15 amelelewa vizuri, yuko safi. Yaani yuko vizuri. Mimi nina binti yangu ana miaka 12.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunapokuwa pale nyumbani, wakati mwingine tunaweza tukatoka tukamwachia yale majukumu, utabaki ushughulike, fua, osha, pika chakula, na tunaporudi unakuta chakula kiko kizuri kabisa, yani kama vile mama alikuwepo mahali pale.
The food has a taste.
Yeah, I mean it has everything that a man need.
Wow.
Wow.
Nimeipenda hiyo.
Yeah, sasa unaona, kwa hiyo pale anapevuka, anakuwa na uwezo wa kubeba majukumu. Ni tofauti na kijana wa kiume mwenye umri kama huo huo, hawezi kuhandle majukumu ya kibaba kama ambavyo yule mtoto wa miaka 12, 13, 14 ameweza kuyahandle.
Anafanya.
Kuyabeba ya umama.
Ya umama. Huyu majukumu ya ubaba anahitaji miaka mingine zaidi ili aweze kuja kuwa ni mtu ambaye labda ana provide, anaweza akawa kiongozi, anaweza akawasaidia watu wengine. Kwa maana hiyo sasa, katika sayansi hii inaonyesha kabisa ya kwamba ili huyu binti aweze kuwa na ndoa ambayo iko salama, kwa maana ya kwamba itabidi akutane na mtu ambaye ana umri mkubwa kuliko yeye.
Ndio.
Maana ukiwaweka pamoja pale utakuta kwamba binti atakuwa na uwezo mkubwa sana kuliko yule kijana. Ukiwaweka wote wa miaka 15, msichana wa miaka 15, kijana wa miaka 15, waweke pamoja, uwape yale majukumu ambayo wanatakiwa wayafanye kulingana na ajenda yao. Ukiachilia yale ya uzazi, uwape sasa yale majukumu ya kufanya, utakuta kabisa kwamba huyu binti atafanya vizuri kabisa, ila huyu atapwaya.
Okay.
Atapwaya.
Sawa.
Naona. Kwa hiyo sasa wanapoingia kwenye ndoa, ili huyu msichana aweze kuongozeka, mwanaume kibiblia lakini kiasili amewekwa kuwa kiongozi wa familia.
Ndio.
Kama ni kiongozi wa familia, anatakiwa awe na uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza. Maana mtu anayeongoza mwingine lazima awe na uwezo kwanza wa kujiongoza mwenyewe,
Ndio.
Sawa sawa.
ili pia aweze kuongoza watu wengine.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sasa wanapokuwa katika uwezo ule unaofanana, inakuwa ni ngumu yeye kuweza kuongoza. Kwa hiyo ndio hapo sasa katika biolojia tunasema kwamba kwa sababu huyu amepevuka mapema zaidi, inabidi apate mtu ambaye anamzidi ili aweze pia kuwa kiongozi na kuweza kumsaidia huyu hapa.
Kibaiolojia.
Kibiolojia.
Tutashuka pole pole pasta.
Kwa hiyo sasa
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa pia.
Kawaida.
Ongeza bando.
Love, love, ay, well, well, yori, yori, ay, Chineke me, I'm with you, my love, love, well, well, a planet, ay, yori, yori, ay, rocket, I'm with you, my love, love, with you everything is well, well, your love, they make my heart to do yori, yori, nobody can love you the way I do. I'm with you, my love, love, with you everything is well, well, your love, they make my heart to do yori, yori, nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Same thing, same thing, where they make me feel like say you go be my wife. Now the same thing whipping they make my friend talk say I dey waste my time. Now because I dey respect you girls, girls for you every night and day.
La, kwa sababu tulikuwa na ugeni hapa ambao umepita haraka kweli.
Tulikuwa na ugeni. Naam.
Tulikuwa na balozi wa Tanzania nchini India.
Balozi wa India hapa nchini Tanzania.
Balozi wa India hapa nchini mwenzangu.
Vice versa is true pia.
Kwa hiyo ikatulazimu kidogo tukatize matangazo ili atembelee studio zetu aone, kwa sababu ana ziara kutembelea vyombo vyote vya IPP Media hapa.
Tujuliane hali.
Pastor, I'm sorry.
No problem.
Karibu tuendelee.
Yeah. Nilikuwa kwenye ile point nilikuwa nasema kwamba unapochukua mtoto wa kiume na mtoto wa kike
Tuendelee.
Wenye miaka 15.
Ndio.
wenye miaka 15, 12 mpaka 15, waliolelewa vizuri watoto wa kike wana uwezo wa kumudu majukumu yao ya kimama ukiachia ile la uzazi.
12 mpaka 15.
Sawa sawa.
Ndio.
Ambapo nyakati za sasa tunaona pia hata watoto wa miaka 15 bado anaweza akazaa, kitu
Mwenzangu.
Ni kweli.
ambacho sio sawa.
Mimba za utotoni tunapambana.
Mimba za utotoni ina maana tayari yule ana uwezo huo. Lakini ukija kwenye majukumu yuko vizuri sana.
Ndio.
Na mtoto wa kiume katika miaka hiyo 15 hawezi kumudu yale majukumu ya kiutendaji kama anayokuwa anayafanya binti. Kwa hiyo ina maana tayari huyu amesha kuwa katika uwezo wa kuweza kumudu majukumu ya kifamilia katika familia atakayokuwepo.
Ndio. Sawa sawa.
Linapokuja swala la kuoa au kuolewa, sasa hapa niko kwenye science hapa sasa. Inaonyesha kabisa ya kwamba kama hawa watu wenye umri mmoja watakaa pamoja, tayari mmoja kiufahamu na kiupevukaji na kiuwajibikaji yuko mbele kuliko mwenzake.
Kuliko mwenzie.
Na atakaye kuwa mbele hapa automatically ni nani?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Ndio.
Naona? Kwa hiyo hiyo tu inatosha kuonyesha kwamba ni vyema, ni vizuri kwa sababu hiyo ya kisayansi kwamba mwanaume awe na umri mkubwa kuliko mwanamke
Mwanamke.
Kisayansi sasa.
kisayansi.
Ehe.
Kisayansi.
Hai. Twende, tunashukaje? Au kuna la kuongezea kwenye kisayansi?
Alafu jambo la na kuna jambo lingine la kuongezea pale.
Good.
Sasa pia ukija kwenye swala la mahitaji ya mwanamke, jinsi ambavyo Mungu amemuumba mwanamke. Mungu amemuumba mwanamke ni mtu wa kupokea upendo. Ni mtu ambaye yani wakati wote anahitaji attention, anahitaji kuangaliwa. Sasa huyu ambaye anatakiwa kuwa mwenzi wa huyu ni lazima awe pia na uwezo huo wa kuweza kumudu yale mahitaji ya kimaumbile ambayo Mungu amemweka nayo, yani hitaji lile la kupendwa, la kujaliwa, la kuonyeshwa kwamba yeye anahitaji kuhudumiwa, kuangaliwa, kulindwa, kuhudumiwa na vitu vya namna hiyo.
Ya mwanamke.
Ni mahitaji ambayo yako ndani ya mwanamke, tunasema kwamba inborn needs of all female being. Kwa hiyo sasa hiyo inamhitaji mwenzi wa kiume huyu awe na uwezo mkubwa pia, kwanza kiufahamu, na kwa sababu hiyo ya maturity level tunaamini kwamba au tunaona kwamba huwa ni lazima au inapendeza akawa yuko juu ili kuweza kukidhi yale mahitaji.
Sawa sawa. Mahitaji ya mwanamke.
Kwa hiyo sasa mila na desturi pia, tukija kwenye swala la mila na desturi,
Ehe.
imezoeleka kwamba mwanaume lazima awe mkubwa. Kwa hiyo tumezaliwa, tumekuwa, yani tunakuta ni kitu tu ambacho kipo, tumeishi humo.
Tumeishi humo.
Kwa hiyo unakuta kwamba ni kitu ambacho kimezoeleka, na ndio maana wakati mwingine hata katika jamii zetu inapotokea mwanamke amemzidi mwanaume umri, watu wanashangaa. Hakuna mahali ambapo imeandikwa kwamba lazima iwe hivyo, lakini yani naturally tumekuta tamaduni zetu, mila zetu, mtu unapozaliwa unakuwa unakuta baba ana umri mkubwa, mama ana umri mdogo.
Wakati mwingine unakuta kabisa familia inasimama, kijana hakuna kuoa huyu, unaoa mtu mzima.
Vitu vya namna hiyo. Sasa ni nini? Ni asili au ni tamaduni, lakini hizo ziko based na hiyo ukweli wa kisayansi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unaweza ukamuuliza babu au bibi, watu wa zamani, kwa nini mnafanya hivyo? Wanaweza wasitoe maelezo ya kisayansi, lakini sayansi yake ni hiyo ya kwamba mwanamke ana machua mapema sana na ana uwezo mkubwa sana wa kuhandle vitu katika umri ule ambao mwanaume katika umri huo anaweza asiende, hasa katika kipindi hicho cha ukuaji. Kwa hiyo wazazi wetu au walezi, mababu na mabibi waliotutangulia wanaweza soe na sababu ya kisayansi, lakini sayansi yake ndiyo iko namna hiyo.
Sawa sawa.
Na hiyo imeingia sana hata katika mila na desturi zetu, huwa inakuwa ni shangazo, na ukimuuliza mtu kwa nini, anaweza siwe na majibu ya msingi, lakini majibu yake yako namna hiyo.
Ndio.
Sasa hii ni tofauti sana na wenzetu katika watu wa nchi hizo za magharibi.
Nchi zilizoendelea.
Mimi nimeishi Marekani kwa miaka kama miwili mitatu hivi. Nilikuwa na rafiki zangu ambao walikuwa wachumba, ukimuuliza anakwambia Laura, you know, she's older than me, yani ana miaka kuliko mimi. Mimi inanisumbua kwa sababu natoka Tanzania huko, naona sio kitu cha kawaida.
Afrika.
Unaona ai jamaa atakulelewa huyu.
Inakuwaje? Vipi?
Ndio.
Lakini ninapojaribu kuendelea kuongea naye ananiambia mimi huyu ninampenda, Na anajua kwamba ananizidi umri, lakini anajua kwamba katika ndoa anatakiwa kuwa chini ya mamlaka yangu kunitii regardless ya umri kwamba amenizidi.
Ndiyo, si kama rais wa Ufaransa na mke wake.
Unaona? Anazidi
Emmanuel Macron na mke wake.
Ndio. Mke wake ni mkubwa sana.
Yaani sio tu mkubwa, yani bibi kabisa.
Ehe, bibi, bibi na mjukuu.
ni bibi, lakini kama miaka 15 20 hivi anamzidi.
Mwe?
Kwa hiyo kwa wenzetu hiyo haina shida.
Balaa.
Lakini tunapokuja kwenye uhalisia wa mambo, uhalisia wa maisha, inaleta shida. Inaleta shida kwa nini?
Okay.
Kwa sababu kama nilivyotangulia kuambia kwamba mwanamke anahitaji kuwa cared. Sasa huyu mwanaume anapokuwa mdogo kwa mwanamke, wakati mwingine hata ile hali ya kuonyesha ile mamlaka ya kwamba mimi ni kiongozi katika familia, mimi ni kiongozi natakiwa hivi, lakini amekuzidi umri.
Mwenyewe una sita.
Unaona?
Ukiamka shikamoo mke wangu. Marahaba mme wangu.
Sijui
Jamani nyie.
hilo huwa linaenda linaisha, lakini msingi wake uko hivyo. Sasa linapokuja swala la kwamba okay, umepata mtu ambaye anakuzidi umri, mambo ya msingi ya kuangalia huwa ni hayo, kwamba kuna mahali ambapo utaona kabisa kwamba wewe mwanamke unamzidi vitu, uwezo, labda hata experience ile ya kiutendaji katika familia. Lazima kwanza kujiuliza, je, ninaweza kukaa chini ya huyu mtu ambaye
Mwanaume sasa huyo ajiulize.
mwanamke pia ajiulize kwamba nitaweza kukaa chini ya mtu ambaye ninamzidi, nitaweza kuwa mtii, nitaweza kuongozeka, nitaweza je, nina uwezo wa kuachilia hiyo kushindana na mila na desturi ambazo tumezizoea, na nikatulia pale pamoja kwamba ninamzidi, nikaweza kuongozeka na kukaa katika majukumu yangu ya mwanamke.
Okay. Jamani.
Kwa hiyo hilo ni swala la msingi sana ambalo ni la kuangalia.
Mwanamke ajiulize.
Yusta ameongea hapa kwamba yeye anapenda mume wake amzidi miaka, na moja ya sababu alizokuwa amezisema pale ziko kisayansi kabisa, kwamba anatamani mtu ambaye ataweza kumhenda, ataweza kumdekeza, ataweza kumkea.
Ndio.
Sasa anaona hayo mahitaji hayo yanawezekana tu kwa mtu ambaye anamzidi, ni mtu ambaye anaweza kumuongoza.
Ndio.
Mtu anaweza kumwambia kwamba hiki acha, si acha.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimewaka, lakini licha ya mume mimi nimekuzidi umri.
Nimekuzidi umri.
Ndio.
Kwa
Mi
Sawa sawa.
hiyo
hujaniuliza pasta. Mi ngoja nikwambie. Mimi hofu yangu. Mwenzangu kishazaa watoto wawili watatu nimezeeka. Mwenzangu yule bwana damu inachemka hivi.
Ndio.
Nitaweza kuhimili hiyo mikiki mikiki ya michepuko. Kama mwenzangu mi pressure. Maki hata kutoka hivi kutangulizana, mi ndo huku nishakongoloka niko hivi. Ngozi mwenzangu handsome.
Mashawi anachuma kunde.
We mwenzangu handsome yani kutoka hivi. Sasa vipi? Shikamo. Yaani kuna mume wangu naamkiwa. Babu Sabali.
Mtu amejua kwenye
Amnipishe watoto wadogo. Amnipishe.
wakuache.
Kwa hiyo sasa hilo swala ambalo Yusta ameongea na wewe ambacho pia umeongea ya kwamba pia mwanamke pia anapokuwa amezaa, kisayansi tunasema kwamba huwa anaongeza ile rate au kasi ya kuzeeka, maana anakuwa ametoa uzima, ametoa uhai, amemleta mtu mwingine pale.
Ndio.
Kwa hiyo hata atakapokuwa amekaa na mume wake anaweza kaonekana yeye ni mkubwa hata kama wanalingana.
Ndio.
Unaona, wataonekana kama ni mkubwa hata kama wanalingana. Kwa hiyo na ule mwonekano wakati mwingine mwanaume, ndio maana wakati mwingine unakuta wanaume anaanza kuangalia angalia watu wengine wa umri wa chini.
Dogo dogo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona kama yule tayari amesha kongoroka au amesha kuwa na mwonekano ambao sio mwingine, sio mzuri. Kwa hiyo sasa ni vizuri kwa factors hizo za kisayansi na za kimila tunasema kwamba ni vizuri mwanaume akawa mkubwa,
Ndio.
Sawa sawa.
lakini sio dhambi.
Hapo sasa tuna dakika 5. Sasa hapo pasa jamani basi.
Sio dhambi. Sasa na Sesi kutoka Bunda anatuambiaje? Sesi anasema somo asikwambie mtu, upendo ni upendo, haijalishi umri. Mwenzenu mpenzi wangu ninamzidi miaka 5.
Ndio.
Lakini anavyonipenda na kunidekeza mpaka najiona mdogo kwake. Kwa hiyo upendo ni mtu, sio umri, shoga zangu.
Jamani hadi raha.
Sesi huyu kutoka Bunda ametuandikia.
Asante, ni kweli tunakubali.
Ni sahihi haki.
Sasa ndani ya hizi dakika 4 pasa unafanyaje? Lakini sio dhambi, yani ufanye utakavyofanya ndio tupate package yote, yani ndio kwa kumalizia hizi dakika zako 4 ndio.
Nimesema hivi. Aha. Asante sana. Niseme hivi kwamba hizo ambazo nimeongea ni fakta za kisayansi.
Sawa sawa, kuna zile za kimungu.
Za kisayansi kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kama alivyotangulia kusema msikilizaji wetu mmoja kutoka Bunda, amesema issue ya msingi ni nini? Ni upendo.
Sawa sawa.
Ndio.
Upendo ndio ambao unawaunganisha watu pasipo kujali umri, kabila, Elimu na vitu vya namna gani. Ndio maana mtu anapokuwa amempenda mwenzake, mnaweza mkaleta vitu vingine vyote, huyu amekuzidi, huyu sijui kabila gani, hawa huwa wananyonya damu watu, huyu sijui hivi namna hivi, ukienda watakuja kunyanyasa.
Mm. Mm. Tawakali keshaziwikia hapo asikia ambi.
Anasema kwamba mimi nimefanyaje?
Nimependa.
Nimempenda.
Nimekupenda ndio.
Kwa hiyo upendo bado ni kitu cha msingi sana ambacho unapokuwa umempenda, msifumbie macho sasa uhalisia huo ambao utakuwepo, ambao mtakutana nao.
Mm. Mm.
Ni kweli mmependana, lakini baada ya muda fulani kuna matokeo ambayo hayakwepeki. Matokeo ya kwamba mwanamke huwa anazeeka, au kama spidi yake ya kukua kutokana na majukumu na nini huwa vinaonekana viko
Zeeka.
Mm.
hivyo. Kwa hiyo swala la msingi ni kuangalia huo upendo, hata yule mtu atakapokuwa ameonekana kwamba amezeeka, amechoka, utaendelea kuwepo.
Ndo nishachoka mie hapo sasa.
Ndio swala la msingi ambalo na
Kabisa mwenzangu.
Ehe.
ndio maana lazima
Ngoma itachezeka kama ambavyo mnacheza nyuma.
Ndio.
ndio maana lazima tuwafahamishe, tuwatambulishe hawa wanaokuwa wamependana, mmoja na mzidi mwenzake, tuambie ni sawa kweli mmependana, sio dhambi, ni mmependana kweli, hiko hivyo namna hiyo, tunawabariki, fanyeni hivyo, lakini lazima mtambue kwamba kuna matokeo ambayo yatakuja kwa sababu ya huo umri ambao mmetofautiana.
Mm. Sie tunawabariki. Sawa sawa.
Mtakuwa na uwezo wa kuyabeba hayo. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba mtu kama amempata mtu ambaye anamzidi umri, tumkatazi, lakini hilo swala liwe ni mjadala unaoeleweka kwamba ndoa ina mambo
Ndio, ndio.
Ni kweli.
mengi, ina vitu vingi sana, ni safari ndefu ambayo ina mambo mengi sana ambayo
Kuna kuzoeana, kuna kuchokana kidogo.
vitu vya namna hiyo. Sasa je, tutakuwa na uwezo wa kuendelea kuwa katika hali hii? Huwa tunasema kwamba kuna sehemu moja ya Kiingereza ambao wanatumia sana katika mafundisho yao, tunasema kwamba love is blind but marriage is eye revealer, yani eye opener.
Ndio.
Kuna yani mnapokuwa pale mwanzoni katika ile hali ya kwanza, yani mnakuwa
Oh. Ndo uchumba ule.
Wa
huelezwi
Ya usikii uambiwi.
moto.
halisia zile facts unaziignore.
Sawa sawa.
Unaambiwa watu ambao mmekwenda kwao ni watu wa namna hii. Hapana, hizo ni facts.
Hawafai. Yaani wambia hapana, ndo nishapenda mimi bwana, maneno tu hayo watu wanaongea tu.
Hizo ni facts za kisayansi na za kiasili unapewa, lakini mtu ana ignore.
Ni kweli. Ukishaingia sasa ndo macho yanaona.
Unaambiwa huyo uliolewa naye mchumba wako anakuzidi umri, facts zinasema hivi na hivi na hivi na hivi.
Aisa, ni kweli.
Nasema hapana, mbele kwa mbele.
Hapana.
Love conquers all.
Sasa zipo facts ambazo hatutakiwi kuignore. Kwa mimi niseme kwamba tuna mifano kadha wa kadha ya watu ambao wameolewa na watu wenye umri, yani wanawake wasichana ni wakubwa
Ni kweli.
Wakubwa.
na mambo yamekwenda, lakini mbele ya safari kuna vitu ambavyo vinaonekana. Kuna watu ambao wamelishinda hilo, lakini kuna watu ambao wamelisumbua.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninapomalizia niseme kwamba tu consider hizo facts za kisayansi ambazo hatuwezi tukazikataa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Mtoto wa kike anamachua mapema kuliko mtoto wa kiume.
Sawa sawa.
Ndio.
Ana uwezo wa kubeba majukumu ya kiutendaji ya kimama katika umri mdogo kuliko mwanaume. Kwa hiyo watakapokuwa wamekutana, ni vyema au ni vizuri huyu naye akawa amefika katika ile maturity level ambayo anaweza akamuongoza, kwa sababu kijana wa kiume au mwanaume ni kiongozi ambaye anatakiwa kuongoza familia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo awe na ile hali ya kimajukumu kabisa ya
Sawa sawa.
Mm.
kimamlaka, na huyu inapendeza akiwa yuko chini yake hata kwa umri pia, ili pia aweze kufanya vizuri yale majukumu yake ambayo yapo.
Mm. Sawa sawa. Ah,
Kwa hiyo inapotokea
Mama
mm.
hatuwezi tukazuia, lakini hizo facts niwaambie
zizingatiwe.
Wazielewe.
wasikilizaji wetu kwamba wazizingatie na wazijadili kwamba haya mambo yapo na yakitokea
Sawa sawa.
Mm.
hatuwezi tukaignore, lazima tuchukulie na ukweli wapo kwamba itafika mahali.
Tunafanya
Hebu fikiria, mimi na mke wangu ukituona, hiyo sisemi, lakini nimemzidi.
Mm. Hivi mmepishana miaka mingapi? Kwani nini jamani, si nani unasema tu pasi.
Lakini sikiliza, lakini ukiona jinsi ambavyo tunakwenda
Eh.
Unaweza ukasema mpo sawa.
utaona kabisa, unaweza kuwa kabisa tuko sawa, lakini nimemzidi, unaona.
Ni kweli, ni kweli. Umemzidi. Sawa sawa.
Lakini sasa kwa sababu wana machua mapema, anakuwa na anakuja ananimatch mimi kabisa pale, na
Ndio. Sawa sawa.
Mm.
tunakwenda vizuri as if tupo pamoja.
Kama vile ni walika moja.
Ndio.
Lakini sio. Sasa ina maana ya kwamba kama ningekuwa naye walika moja, yani pale
Sawa sawa.
Yangeonekana mkubwa kwa sababu yani hapa sinakuona hivi Pastor Isaac Chalo hapa namuona Betty.
Yeah,
Ah, you couples, you are awesome.
ndio.
umeona?
Huwezi amini, yani mnapendeza na yani na nafikiri you are so proud of her, eh?
Definitely, yani hilo halina wasiwasi kabisa.
Good.
Yani kila mtu anajua na watu wote wakituona, unajua hata mnapokuwa mnaishi pamoja kama mnapendana, hata kama mjashikana mikono, yani huwa kuna wanasoma tu kabisa hawa jamaa kwamba wako vizuri.
People wanasoma tu. Good.
Kwa hiyo ndio mambo ambayo nikipenda niseme kwamba hizo facts hizo za kibiolojia Za kisayansi tusiziignore,
Sawa sawa. Mm.
Haziepukiki.
Sawa sawa.
tusiziepuke. Na mwanamke jinsi alivyoumbwa, ameumbwa kama mtu wa kupokea upendo.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Yaani ndivyo ambavyo Mungu amemuumba. Yaani upendo ndo chakula cha mwanamke.
Ah, basi umetisha Pastor.
Umeona?
Thank you so much.
Na Mama Given kutoka Arusha, yeye anasema anaenjoy mwanaume akiwa hamzidi umri.
Vile muda tu. Wanawake wengi almost tuko hivyo.
Ni kweli. Pastor, unapatikanaje katika mitandao ya kijamii?
Yeah, mimi napatikana kwanza nina kuna Instagram Pastor Chalo, Facebook vile vile kwa majina hayo hayo, lakini nina Double L O.
Double L O L moja. Oh, good.
Isaac Chalo, Pastor Chalo napatikana pia, ni mwalimu wa mahusiano.
Sawa sawa.
Tunafundisha hivi vitu, kuna vitabu tumeandika. Pia napatikana kwa 0655 38 38 97.
Pasta, ubarikiwe sana. God bless you.
Asante sana.
Kusema kwa sijatosheka leo. Sema ni vile umetungwa na mambo mengi.
Ya, nafikiri tutafute.
Yusta, unaonaje tutamuita tena eh?
Tunaachaje? Mgodi unaotembea huu tunaachaje kuchukua madini kwake?
Tutakuita tena. Haya, madini.
Nimeipenda hiyo ya mgodi unaotembea.
Mgodi unaotembea huu.
Tanzanite hii hapa.
Jamani, mbarikiwe sana.
God bless you, Pastor.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Shukran sana.
Thank you very much.